Wananchi wa wilaya ya Tanganyika mkoa wa Katavi tumejiandaa vizuri na tuko vizuri na tupo tayari kupokea na kuulaki kwa bashasha, kwa furaha na kwa shangwe mwenge wetu wa uhuru ambao utawasili asubuhi ya tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2024 katika viwanja vya shule ya sekondari Kabungu. Tutaulaki na kuupokea pale kwa ajili ya kukimbiza katika eneo la wilaya yetu ya Tanganyika na hatimaye kwenda kwenye mkesha ambao utafanyika sasa siku ya tarehe 13 katika viwanja vya shule ya msingi ya Mpandandogo eneo la Majera ambapo yapo makao makuu ya wilaya ya Tanganyika. Na katika mkesha huu, katika viwanja vya mkesha kutakuwepo na kongamano la vijana, zaidi ya vijana 1000 watakuwepo na wananchi wengine kwa ajili ya kupata mada mbalimbali ambazo zinagusa masuala mbalimbali yakiwemo masuala ya uchaguzi wa serikali za mitaa, ili kuhakikisha kwamba kila kijana na kila Mtanzania aliyeko ndani ya wilaya ya Tanganyika anapata elimu na fursa ya kufahamu ya kwamba mwaka huu tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, tutachagua viongozi wa vijiji, wenye viti na watendaji na viongozi wa ngazi ya vitongoji na kuunda serikali za vijiji ambazo zitaenda kusaidia kufanya kazi za maendeleo, kuletea maendeleo wananchi wa Tanganyika. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania wenzangu, nitoe wito sasa kwamba katika siku hiyo ya tarehe 13 tutakapokuwa tunaukimbiza mwenge wa uhuru utapita kwenye miradi mbalimbali ikiwemo miradi ambayo Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa upendo wake mkubwa na kwa kuthamini maisha wa Tanzania walioko pembezoni vijijini kama Tanganyika, kuwapelekea miradi ya maji yenye ubora na viwango vya maji safi na salama. Tunao mradi pale kata ya Mnyagara ambao unahudumia wananchi kijiji cha Mnyagara, Ikaka pamoja na kona ya Mnyagara. Mradi huu tunategemea Mwenge wa Uhuru utauzindua rasmi na hatimaye wananchi wapate kufurahia uwekezaji ambao Mheshimiwa Rais ameweka kwao katika eneo la huduma ya maji. Miradi iliyotekelezwa iko mingi, zaidi ya bilioni 10 imetekelezwa, lakini kwa wakati huu Mwenge utatembelea mradi huu na kuzindua ambao thamani yake ni zaidi ya bilioni 1.3. Ndugu zangu wananchi, tutapita kwenye mradi wa kiwanda cha kuchakata zao la mpunga ili kupata mchele ulio safi na bora kwa afya ya Watanzania na afya ya watumiaji wengine kutoka mataifa mengine mbalimbali. Kiwanda hiki ni cha mwekezaji Flamingo ambaye naye amewezeshwa na Mheshimiwa Rais kwa kupelekewa umeme, nishati ya umeme ambayo inapeleka kusukuma mitambo iliyoko pale kiwandani. Kiwanda hiki kinakuwa mkombozi kwa wakulima, kinakuwa mkombozi kwa mkulima kwa sababu kinachakata mpunga kuwa mchele na hatimaye kuongeza thamani ya zao la mpunga ambalo wakulima wetu wa Tanganyika wameweka nguvu kubwa wakisaidiwa na Mheshimiwa Rais aliyewekeza pembejeo za kilimo kwao na hivyo kuendelea kuimarisha uchumi wa wananchi wetu. Ndio maana tunasema Mwenge wa Uhuru unapita kuhakikisha kwamba wananchi unawachia ustawi ambao wanahitaji katika maisha yao. Tutafika shule ya sekondari Sibwesa ambapo kutakuwa na mradi wa mapambano dhidi ya rushwa, klabu itazinduliwa. Tunategemea pia klabu ya lishe kwa sababu tunajua lishe ndiyo msingi wa afya ya mwanadamu. Lishe bora inatupa maisha bora, inatupa nguvu ya kufanya kazi. Hivyo ndio maana tunasema tunaendelea kutoa elimu ya lishe, lakini pia kuweka mikakati ambayo inawafanya watoto wetu, wanafunzi wanapokuwa shuleni, lakini wanaporejea nyumbani, kuendelea kusaidia wadogo zao ili kuhakikisha kwamba wazazi na walezi wanaandaa chakula kizuri ambacho ni chakula kilicho katika mkusanyiko wa vyakula aina 5 ama 6 ambavyo zinakwenda kufanya afya ya mwanadamu iwe isiwe na udumavu wala na kukondeana ama na utapiamlo. Tutakwenda kwenye mradi wa kituo cha afya Sibwesa. Serikali imewekeza fedha pale, mapato ya ndani yamewekezwa pale, na mradi huu mwaka jana ulizinduliwa na Mwenge, na sasa Mwenge utaenda kutazama na kukagua mwendelezo na uendelevu wa mradi ule kwamba je, huduma zipo? Lakini kwa hakika akina mama pale wanapata huduma za kutibiwa, akina baba, watoto wanatibiwa, akina mama wanajifungua pale, na tunaamini kwamba Mwenge wa Uhuru pia utakwenda kuzungumza na wananchi ambao wanafurahia matunda ya serikali ya awamu ya 6 chini ya Dkt. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais ameelekeza fedha kwa vijana kwa makundi mbalimbali, vijana na akina mama na watu wenye ulemavu. Katika kipindi hiki cha Mwenge tutakwenda kwenye mradi ambao vijana walipewa milioni 25 wakanunua mitambo na mashine za kuchakata alizeti kupata mafuta. Mafuta haya yanakwenda kusaidia kuimarisha afya, kuongeza nguvu mwilini kwa sababu ni mafuta yaliyo safi, mafuta yanayofaa kwa afya zetu. Lakini kwa ujumla wake mradi huu umekuwa chachu ya maendeleo kwa vijana, kuimarisha uchumi wao, uchumi wa moja moja kwenye kikundi, lakini pia kuhakikisha kwamba huduma za kupata nishati ya mafuta ya kupikia kwa wananchi wetu inakuwa ipo karibu, sio zamani ilivyokuwa Kwanza mkulima alikuwa anapata shida wapi akachakata alizeti yake kupata mafuta na hivyo kuongeza pia thamani ya zao la alizeti katika ukanda wetu wa Tanganyika. Tutakwenda pia kwenye mradi wa mazingira. Mradi huu ni wa mazingira, lakini pia ni mradi ambao umetokana na utunzaji wa mazingira, uhifadhi wa mazingira, uhifadhi wa misitu. Tanganyika imeingia kwenye biashara ya carbon, biashara ambayo inaingiza fedha nyingi, ambapo wananchi wamekubali, wameelimishwa na wakubali kuhifadhi mazingira. Sasa mazingira nayo yanawalipa kupata fedha ambazo wananchi wa Kagunga, kijiji cha Kagunga, wamejenga zahanati kwa fedha zinazotokana na biashara ya carbon. Zahanati hii tumependekeza na kuwa kwamba Mwenge wa Uhuru utembelee, lakini pia tutaomba Mwenge uzindue. Imani yetu ni kwamba kwa ubora wa mradi ule Mwenge utazindua, na hii itakuwa ni furaha na sherehe kwa wananchi wetu walioko pale Kagunga, kwa sababu wamehifadhi mazingira, lakini pia watakuwa na shughuli ya kupanda miti pale, kwa sababu tunafahamu kwamba kila siku miti inapungua kwa shughuli za kibinadamu, lakini tumekubaliana kwamba sisi tutaendelea kupanda miti, na kwa Tanganyika tumepanda zaidi ya miti milioni 2. Tumeshavuka malengo ambayo ni ya kupanda miti milioni 1.5 kila mwaka, lakini tumepanda zaidi ya hapo, na pale tuna shamba la miti ambalo limepandwa vizuri ili kuendelea kuweka uendelevu wa hifadhi ya mazingira yetu, ikiwemo miti ya asili, lakini pia ikiwemo miti ambayo tunapanda sisi wenyewe. Tunafanya hivyo ili kuhakikisha kwamba Tanganyika inaendelea kubaki kuwa kinara na kuwa kitovu cha watu wengine, halmashauri zingine, wilaya zingine, mikoa mingine kuja kujifunza biashara ya hewa ukaa, biashara ya carbon. Tukitoka pale tutakwenda shule ya sekondari Majalila. Hapa Mheshimiwa Rais ameelekeza fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wanasoma katika mazingira yaliyo bora, na katika mkakati wa kuboresha elimu bila malipo, sasa tunakwenda pia na mkakati wa kujenga mabweni ili watoto wanaotoka mbali kuja kusoma kidato cha kwanza na cha pili katika shule ya sekondari Majalila waweze kusoma katika mazingira yaliyo bora. Tuna mradi wa bweni ambao tunategemea utagharimu takriban shilingi milioni 170, na mradi huu utakapokuwa umekamilika utaweza kubeba watoto ambao huenda yawezekana bila kuwa na bweni hilo maisha yao ya shule yangeweza kuwa ni ya kusuasua, lakini watakaa bwenini, watasoma vizuri, watafaulu vizuri na hatimaye watafaidi matunda ya elimu bora ambayo Mheshimiwa Rais anatoa katika nchi yetu ya Tanzania.